Mtazamaji, niko Mwanza, ni katika wilaya ya Misungwi na eneo linaitwa Nyashishi. Hapa Nyashishi kuna vijana wazalendo kabisa wa Kitanzania wamefanya uwekezaji ambao ni wa kupigiwa mfano na wa kuigwa na wazalendo wote. Wameweza kwa pamoja kuanzisha chuo cha afya ambacho kinafahamika kama MacWish College of Health and Allied Science. Sasa kwa upendo kabisa na nia nzuri kabisa, natamani uungane nami. Naitwa JB Pazo na hii ni BMG TV. Japo tuangalie kwa leo uwekezaji huu ambao umefanyika hapa Mwanza, na siku nyingine pia tutazungumza namna ambavyo pengine chuo hiki kinafanya kazi, lakini kwa leo nataka nikuoneshe tu mandhari za hiki chuo, lakini pia namna ambavyo uwekezaji umeweza kufanyika. Hili ni jengo la utawala. Unapoingia hapa chuoni unakutana nalo administration block, muonekano wake ndio huo hapo. Lakini kama ambavyo unajionea, chuo kiko very smart, kimedesainiwa vizuri, majengo yake, mazingira yake, unaweza ukaona kwamba kinakupa utulivu wa akili kuweza kupata elimu, wewe ambaye ni Mtanzania unayetamani kupata elimu kuhusiana na masuala haya ya afya. Kwa hivyo unaweza ukawa unajionea. Nikutamanishe tu ya kwamba hili pengine linaweza likawa ni eneo sahihi kabisa kwako wewe kijana wa Kitanzania na hata ambaye sio Mtanzania unayetamani kupata elimu ya masuala ya afya. Hapa ndipo MacWish College ama chuo cha afya MacWish ambacho kinapatikana hapa Nyashishi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Unaweza ukawa unaona uwekezaji huu ambao umefanyika hapa. Pengine utatamani kuniuliza ni akina nani wamefanya uwekezaji huu na pengine wamelenga kitu gani ama wamekusudia kitu gani. Kwa leo nikuambie tu ya kwamba ondoa shaka, majibu hayo utayapata. Tutazungumza wakati mwingine na wamiliki wa chuo hiki ama wa viongozi wa chuo hiki, wataweza kutuambia kwa undani kabisa kuhusiana na chuo hiki cha kisasa kabisa ambacho kiko hapa Nyashishi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Kinafahamika kama MacWish, ni chuo cha afya. Mtazamaji, nadhani na wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa wanaovutiwa na chuo hiki. Kwa hivyo kwa leo nimevutiwa sana na mandhari yake, utulivu ambao unapatikana hapa, nikasema sio vibaya nikiweza kukuonesha uwekezaji huu ambao umefanyika hapa Mwanza. Unaweza ukawa unajionea tu mazingira yake yanavutia, yanaleta utulivu wa akili. Hata mwanafunzi anapokuwa hapa anakuwa anatamani kuendelea kusoma kwa sababu ni eneo ambalo linatoa utulivu wa akili. Ni eneo ambalo liko very smart, liko safi kabisa, lina kila aina ya utulivu na miundombinu yake kama ambavyo unaiona. Kwa kweli huu ni uwekezaji ambao kila mmoja anatamani kuendelea kuushuhudia. Kwa hivyo hii ndiyo MacWish, chuo hiki cha afya ama sayansi ya afya hapa mkoani Mwanza. Ni miongoni mwa vyuo ambavyo kwa kweli uwekezaji wake ni mzuri kama ambavyo tunajionea. Pengine nikupitisha upande wa pili kidogo ili uweze kuona muonekano wake, lakini pia naamini nawe utakuwa ni miongoni mwa wanaovutiwa na uwekezaji ambao umefanyika hapa. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake. Mtazamaji, tuendelee kujionea kile ambacho kimeweza kufanyika katika eneo hili la Nyashishi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Hii ndiyo MacWish, chuo bora kabisa cha afya. Naamini ya kwamba kwa uwekezaji huu ambao umefanyika hapa, basi hata matarajio yangu ni kwamba kutakuwa na matunda mazuri kabisa ya kile ambacho kitakuwa kikizalishwa hapa. Haya majengo ambayo nakuonesha pia ni maeneo kama yanafahamika kwa upande wa vyuo kama maeneo ya lecture, ambapo ujuzi huwa unatolewa katika maeneo haya. Fursa nyingine ambazo tunaweza tukawa tunaziona kando ya kwamba kinatoa ujuzi, lakini pia hata ajira kwa wazawa tunaona zinapatikana hapa. Vijana wanaopiga kazi hapa ni vijana wa Kitanzania, wanaendelea kujipatia riziki kutokana tu na uwekezaji huu ambao umefanyika katika eneo hili. Kwa hivyo hii ndiyo MacWish. Chuo hiki ni miongoni sasa mwa vyuo bora ambavyo vinapatikana kwa hapa Mwanza, ambavyo mzazi yeyote ambaye anatamani kuona mtoto wake akipata elimu bora yenye ujuzi ambayo inatolewa na watu ambao wanaijua kazi, basi naamini kwamba hii itakuwa ni sehemu bora kwake kwa ajili ya ujuzi. Kwa hivyo unaweza ukaona nilisema kwamba vijana pia wa Kitanzania wananufaika na uwekezaji huu. Angalia kwa mfano eneo hili ambalo kwa ajili ya kuzalisha matirio ya ujenzi, shughuli yote ilikuwa ikifanyika hapa. Wanaofanya ni vijana wa Kitanzania. Kwa hivyo unaweza ukawa unajionea hiki hakika ni miongoni mwa masuala ambayo kwa kweli ni ya kuvutiwa, ya kuigwa mfano ama ya kupigiwa mfano, uwekezaji ambao umefanyika hapa. Hii ndiyo MacWish, chuo cha afya ambacho kinapatikana Nyashishi, wilaya ni ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Ni hatua ama kilomita chache sana kutoka jiji la Mwanza. Kwa hivyo kwa wale ambao pengine sio wenyeji sana wa Mwanza, niwaambie kwamba ni kilomita chache sana kutoka katikati ya jiji la Mwanza. Unaweza ukaona uwekezaji huu ambao unafanyika hapa. Kiukweli hili si jambo dogo, hili si jambo dogo hata kidogo. Uwekezaji uliofanyika hapa hauwezi kubezwa, kwa sababu kitendo tu cha chuo hiki kujengwa hapa kimeweza kuleta manufaa makubwa hadi katika jamii ambayo iko katika eneo hili. Kila mmoja sasa ataweza kunufaika na chuo hiki, hata si kwa wale wanaohitaji kupata elimu, hata thamani ya ardhi katika eneo hili sasa itaongezeka kama ambavyo nilikuambia awali. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG Online TV unaitazama, na tukiendelea kukuletea mambo mazuri ambayo yanafanywa na Watanzania, yanafanyika hapa Tanzania. Kwa hivyo hali iko namna hii. Mwezi huu wa 9, maandalizi ya vyuo vingi kwa ajili ya kuanza muhula wa masomo. Naamini ya kwamba basi huu nitakuwa nimekupa mchongo mwingine, ewe mwanafunzi, ewe mzazi ambaye una ndoto ya kupata elimu ama taaluma hii ya masuala ya afya, basi naamini ya kwamba MacWish inaweza ikawa ni chaguo lako sahihi kwa wale ambao wanatamani kupata elimu hii kwa hapa Mwanza. Hiki ni chuo bora kabisa ambacho kwangu mimi ukiniuliza, kutokana na uwekezaji ambao unauona hapa, nitakwambia ni uwekezaji mzuri na bora kabisa. Kwa hivyo unapoona uwekezaji kama huu, tegemea tu ya kwamba hata taaluma ambayo inakwenda kutolewa hapa itakuwa sio ya kufanyia mzaha, sio ya kubeza. Lazima watu wako serious kwa ajili ya uwekezaji. Mwingine anaweza akasema, oh, mbona unawapigia sana promo? Sio promo, hapana. Naeleza kile ambacho hata wewe mtazamaji unakiona. Tegemea uwekezaji ambao umefanyika hapa. Mtu ameamua kuwekeza hapa, kuweka uwekezaji mkubwa kama huu wa miundombinu kama hii, hawezi kukubali hata utoaji wa elimu ukawa ni wa mzaha. Lazima atakuwa serious kwa sababu mwanzo wa uwekezaji wake tayari uko serious. Mimi naitwa JB Pazo, BMG TV ndio ambao ulikuwa unaitazama. Endelea kukaa na BMG upande wa YouTube, takuletea kwa urefu kabisa wakati mwingine nikizungumza na uongozi wa chuo hiki cha MacWish hapa Nyashishi mkoani Mwanza, ni katika wilaya ya Misungwi, nje kidogo kabisa ya jiji la Mwanza. Hakika uwekezaji huu si wa kubeza. Tuendelee kuwasapoti Watanzania hawa kama ambavyo tunajionea hivi sasa.
BMG pamoja daima.